Vile katibu mkuu katika sekta yetu ya jua kali na pia mwaniaji wa kiti cha Women Representative Nakuru County come 2027.
Naam.
Ninashukuru sana kwa sababu ya mwaliko huu kutoka TV47, na niwaambie mnafanya kazi nzuri ya kuangaza mambo, kuangazia wananchi mambo vile yalivyo. Na pia niseme ya kwamba leo kwa kufungua, nikisalimia watazamaji wote mahali walipo, ningependa kusema ya kwamba kwanza, na ningependa kukanusha na kukataana kabisa kabisa na matamshi ya Kimani Ichung'wah as a woman, vile alimuinukia Bi ya Rigathi Gachagua. Na niseme ya kwamba ni kana kwamba Kimani Ichung'wah has a problem with women, because alianza na ile ya Mama Ngina kwa shamba. Saizi tunaona tena ameingilia mke wa Rigathi Gachagua. Ningependa kusema na kuambia viongozi hasa wa kiume katika taifa la Kenya, itabidi watuheshimu sisi kama wamama na sio tafadhali. Ni lazima watupe heshima yetu, ni lazima kwa kunena kwao wawe wanapima maneno ya kiasi, na vile vile nimeona nikana kwamba ni mtindo sasa umeingia, kwa sababu niliona hata Farouk Kibet anamshika Sabina Chege, anamzungusha kwa podium, anamzungusha, anamzungusha, kisha anatamka matamshi ya matusi kwa ule mama. Na sio yeye peke yake, viongozi wa kiume na haswa wale wako katika serikalini ni kama kichwa yao imeharibika, ni kana kwamba hawajui walizaliwa na kina mama, ni kana kwamba hawajui wanastahili kuheshimu mama wao, ni kama hawajui they have girls in their homes. It is like hawaelewi wako na watoto wanatazama TV na kwingineko. I want to say and nikanushe au nikemee kwa kiasi cha juu sana hiyo mwondoko ambayo inaendelea katika taifa la Kenya na imefunguliwa na uongozi mpotovu wa taifa hili la Kenya, kwa sababu hapo awali tumekuwa na viongozi maalum wa kina mama na hatujaona hata wakifanya namna gani, hata wakiandamana, hata Wangari Maathai akiingia Karura, hakuna mwanaume aliinuka na kutamka matamshi ya aina ile. Kwa hivyo I want to say, mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo hii serikali, viongozi ambao wanalea katika regime hii, if they don't change, sijui Kenya tunaenda wapi. Hata sisi tunaona aibu, hata waume wetu wengi wetu hataruhusiwa kuwania viti vyovyote vya kisiasa kwa sababu ya ile aibu kuu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa inakera moyo wangu sana, na nikasema nikipata fursa mahali popote pale nitatoa hiyo na nitoe ikiwa onyo kwa wanaume. Otherwise tutatafuta mbinu, hata tutatafuta ni kipengele gani tunaweza haswa kushtaki kila mwanaume ambaye anachukua ule mwondoko kama kina mama.
Na kwa vile umesalia umezungumzia mambo ya wanawake na masuala ya uongozi kushambuliwa. Kuna wakati ambapo gavana wa Nakuru Susan Kihika alikuwa ameshambuliwa. Sijui kauli yako ni gani kuhusiana na hilo, kama kina mama viongozi mlijitokeza kumtetea?
Personally, I stood up. Na mimi siungi mkono Kihika. Mimi si wa UDA. And in fact, I was the chairperson of Azimio Coalition in Nakuru County and the Women League katika Jubilee Party. Lakini wakati mambo ilianza wakati Kihika kuna siku moja alikuwa amegonjeka na akaenda wachana na hii inasemekana ni ya watoto, ile ya mwanzo, and we could not know where she is. Nobody was giving us report. I came out and asked, and I think hata TV yenu ilikuwa hapo wakati nilikuwa nauliza hiyo, na nikauliza, where is the governor of Nakuru? Because she is a property of Nakuru. It is our responsibility kujua ako wapi. Tulimuona akianguka mahali kwa mkutano, alipewa microphone akaanguka. So mawazo ya watu wa Nakuru tulikuwa tukiulizana, what was put into that microphone that she fell, got sick and she could not be treated in Kenya. Tukarudi tukakuja hii ya watoto. Mimi sitakai kuongea sana kuhusu uongozi wa Nakuru wa kina mama ambayo inajulikana sana kama Nakuru Girls. Kwa sababu mimi ni mama na ni kunikera, huwa inanikera nikiona Uongozi ambao hauna kuwajibika. Hakuna uwajibikaji katika uongozi wa Nakuru County. I also don't like it because inapatia chances haba sana kwa kina mama kuchaguliwa kwa sababu ya ule uongozi ambao umekuwemo ambao haujapeleka kaunti yetu jinsi ilivyo. Mimi nilipigania Susan kwa hiyo awamu ya kwanza, lakini hii awamu ya pili nilikaa kimya. Lakini hata hivyo sikukaa kimya tu bure, kwa sababu ilinikera sana wakati alipigwa sana tukanyamaza, alafu akakuja akasema hakuzalia Kenya na haswa Nakuru kwa sababu wakunga ni wanaume na hawezi kuenda kujianika kwa meza mbele ya wale wanaume wa Kenya. Na nikajiuliza, Amerika kwani hakuna wakunga wanaume? Na nikajiuliza swali lingine, kwani sisi huwa tunazalia pale ni kitu gani tofauti yako nacho? Sasa nikaona the pride was just too much. Sisi tumenyamaza, tumemvumilia, but her first meeting, that was the comment. So nafikiria nimekujibu kulingana na vile ulikuwa unatarajia, but my stand as a woman, Nakuru hatujaenda vizuri. Na ndio nimesema I'm afraid kama Nakuru wa mama watu wa Nakuru watatuchukua serious katika uongozi tutakapokuwa tukipigania viti vile vya kisiasa and tunahitaji kufanya kazi. Wamama wale tutasimama kwa hizo viti watahitaji kufanya kazi ngumu. Na niseme mimi kama mwana Jua Kali, I'm the Secretary General of Jua Kali Associations in Nakuru chapter. Niseme ya kwamba hawa mabwana hawajatufanyia kazi vizuri.
Miaka 10 zaidi ya miaka 10 tangu ugatuzi.
No, I'm talking about this regime. Unajua hawa wamekuwemo na wamerejea and they are good men. Ile kitu inanipendeza ni kwa sababu wanaitaka kijiko kijiko. Na sitaki kuongea kwa mbali kule sana, wacha niongee ya karibu hapa kwa hapa karibu. They are the people that have stand firm kusema county haienendi vyema. But kulingana na environment yetu ya Nakuru County, wamenyimwa haki ya kufanyia wananchi wa Nakuru kazi kulingana na vile tungelivyopenda. Kwa sababu ni kama wanang'olewa meno kila wakati, ni kama wanafungwa mikono kila wakati. Wanafungwa mikono na nani? Na gavana. Na niseme ya kwamba kama mimi ningeulizwa, Nakuru County we need an engineer as a governor to work for the county better, because kulingana na vile Nakuru inakaa katika bonde, inahitaji mtu ambaye anaelewa vile Wajefu alikuwa akisema jinsia ya ma drainages and all that. Inahitaji mtu ambaye anaelewa vizuri jinsi atakavyofanya, hata kama ni alete kwa serikali yake managers wa kumsaidia, lakini awe ana ufahamu wa jinsi Nakuru inavyostahili kukaa, ni wapi drainages zinafaa kuwa, ni wapi maji inafaa kutekwa ndio iweze kuteremuka, mambo kama yale. But niseme ya kwamba sisi kama Wanjiku, hata kuanzia mwanzo huko mbali, tumeumia sana katika uongozi wa kaunti. Wamariamu wamesema vizuri sana eti ya kwamba serikali ya kitaifa hutumia pesa. Mimi sisi huko mashinani, kwa sababu mimi ni mtu wa kule mashinani, tunasema ya kwamba pesa zetu zile zinaokotwa na zile tunagawiwa kutoka national, hatuoni kazi ambazo hizo fedha zinafanya. Imefika mahali amesema pesa zinapeanwa kuchelewa, but us, sisi kama watu ya kawaida huwa tunauliza kwa nini pesa zirudishwe treasury na kazi Nakuru ifanyiki.
Barabara ni mbaya, makazi ni mbaya, na ili hali sisi tunalipa pia ushuru. Tunaona kaunti inaokota pesa, wakati mwingine tunasikia sijui mihuri ya kaunti imepatikana kwa hospitali dogo kuliko ikue kwa hospitali kuu. Kidogo ndo hiyo hospitali imefungwa, kidogo ndio hiyo nurses wamefutwa, kidogo ndio yani Nakuru has been that hot. Like even the Nakuru people ourselves, we don't understand the management of our county. Ni nani anafaa kufanya nini? Ni nani anafaa kusimama wapi? Kwa hivyo niseme ya kwamba ndio maana kuna vuta ni kuvute. Na niseme ya kwamba the management of a county itabadilika kama governor atawacha MCAs watufanyie kazi. Kwa sababu sio ya kwamba hawa wameshindwa kufanyia kazi vile nimesema hawajafanya, kwa sababu hawajui. Wanajua lane yao, wanajua kufanya kazi zao, lakini wamefungwa mikono na hawaruhusiwi kufanya nini? Kufanyia wananchi kazi. Na kwetu Nakuru imekuwa ni lazima ukitaka kufanya kitu uambiwe order from above. And I'm like, order from above from who? From God or from above where? Because si ni Nakuru County, si sisi ndio wenye county, sisi ndio tumeajiri hawa. Sasa hizi orders tufanywa, mashamba imeporwa imeisha Nakuru County, and we are like bwana huyu anaitwa wa Jeff na huyu anaitwa wa Mariamu. Wamepigania mambo mengi ya mashamba, unawakuta ni kimbikimbi kwa mahospitali, kimbikimbi kila mahali, and we are like county MCAs, governor, who is who, tusimame na nani, ni nani, who is for the people. So watu wengi wale hawataelewa kama vile mimi ninaelewa, wanachanganyikiwa. Na niseme ile kitu inafanya vuta ni kuvute katika Nakuru County, call a spade a spade. It is because of the governor who is not working for us but serving the national government. And I want to say that it is so unfortunate that tuko na governor mwenye hana watu ya Nakuru katika mikono zake, lakini ako na national government katika mikono yake. And when that happens, lazima kuwe na vuta ni kuvute.
Nikuvute.
Kazi yake mzuri ni kupasua hawa MCAs. Saa hizi amewapasua vipande viwili. Kuna wa kwake na kuna wa wale wa Wanjiku. Sasa tunaona impeachment imetoka national government, impeachment imekuja kwa county government, which as a people of Nakuru hatufurahii na tunasema kila wakati, because kama vita ni kila asubuhi, kila jioni, when will they work for us? Why don't the governor let these guys do their work, oversight? Let them tell her our War Memorial Hospital will not be given to somebody or to the county or to herself for her own benefit plus the national government. Why? Kwa nini anawashika wakati wanaenda kusema railways? Munajenga huko ma petrol station, munajenga huko maduka za binafsi, na hiyo ni land yetu ya railways. Kwa nini tunaona cereal board wanasema wanataka sijui kukomboresha nani without even public participation? And these guys cannot talk because the majority already are in bed with the governor. They are given money. So as he has just put it, money speaks. And when money speaketh, then mtu wa kawaida anapotelea pale. Kwa hivyo tuna mengi ya Nakuru County, but si kwa sababu hatuna na viongozi probably maybe wa kuwajibika, ni vile wale wa kuwajibika are fewer than wale wa mfuko.
Naam. Wacha nisikilize kauli yake Wilson kuhusiana na kile ambacho umetaja hapo, Katibu Mkuu.